Ikiwa kuna kikao, manake nyinyi ni mabingwa. Kikao, kuna vikao vinahudhuriaga wanawake kwa nyinyi, manake nyinyi ni mabingwa demokrasia hii. Nyinyi ndio mnapendaga hivi, yani wanawake wakae hapa, kikao hicho cha dini hicho. Hicho ni kikao cha dini na wanawake wamo wanajadili. Jamaa vipi? Kikao cha dini na wanawake? Au na nyinyi wanawake mmeshua mtume wenu wa kike? Maana sisi wanaume ndio kuna mitume, na nyinyi wanawake pia. Bali bwana, kitu cha ajabu, unaweza kukuta mwanamke ana sauti kuliko mwanamme kwenye kikao. Hamjaona? Hata wewe ukitumwa posa, wewe jaribu siku moja, umetumwa posa kupeleka posa sehemu fulani, alafu kule mlikoenda kuna wanawake na wanaume, yani kikao chao wao wamejumuika, wanawake na wanaume. Wale wanawake wataongea kuliko wanaume. Sasa si ajabu vitu namna hii, hata kwenye mambo ya dini mara nyingine makosa mnayafanya ninyi, haya ni makosa. Eti wakaa wanawake na wanaume wajadili jambo la dini, shura hiyo, shura ya wanawake na wanaume, hakuna kitu hiyo. Shura wanakaa wanaume, au ndo ahlu shura, wanakaa wanaume, wanapitisha maamuzi ya kiume, eh? Ndio maana wanaitwa ahlul halli wal aqdi, ni watu wenye uwezo wa kufumbua majambo na kuyafunga majambo. Kwani wakati wa Mtume alayhi salatu wasalam hakukuwa na dini eh? Kuna shura za wanawake na wanaume kule kwenye dini, kuna vikao vya wanawake na wanaume, akina Mama Aisha wakakaa hapo eh? Akina Asma binti Abubakar wakakaa hapo na wanaume wakakaa hapa, wanajadili shura ya dini. Haya ninyi mwayafanya ni makosa, rekebisheni utaratibu. Hiyo demokrasia Sheikh aizungumza ndio hiyo sasa. Alafu nyewe unaona kama mmeendelea, mna maendeleo kwamba kila mtu ana uhuru wa kutoa mchango wake wa mawazo, au sio eh? Mko hivyo eh? Uhuru wa mawazo. Jambo la dini, jambo la dini huku ni qala Allahu wa qala rasuluhu, basi Allah kasema, Mtume kasema, wamesema salaf, pita hivyo. Sasa hatari katika hili, mkichanganyikana hivyo mtakuja kutoa maamuzi ya kike kike tu katika mambo yenu hivyo hivyo. Lazima niseme, yaani nyinyi mtakuja kuletea maamuzi hapa msikitini. Anaweza mtu mmoja, mwanamke mmoja, kwa sababu ametuzidi sauti, amezidi sauti, mfano anaongea cherehani nambari 1, akianza kuongea hivi ashikiki, kwa sababu anatuzidi, atakuja kutoa kauli msikitini. Mwanamke huyu itakuwa tena kauli sio ya imamu tena msikitini huko, itakuwa kauli ya mwanamke fulani huko, atoka huko, yani imekaa shura huko, wanawake ndio wanaamua, amezidi mwanamke kusema, ndio inapita kauli yake huku. Mbona hii kauli mmeenda hivi? Mbona mmefanya hili jambo? Sema tulikaa bwana kwenye kikao. Wapi? Ilikuwaje? Ah, tulikutana wanawake na wanaume. Eh? Na ndo maamuzi mshayafanya. Ndugu zanguni, kuna baadhi ya mambo si tuyaache. Kama mmekusudia Uislamu kweli, lakini eh? Kama mmekusudia Uislamu, kuna baadhi ya mambo sisi lazima twende kwa mujibu wa Uislamu. Hivi nyinyi mnajua kwa nini jihad na ni ibada kubwa haijawa wajibu kwa wanawake? Kwa nini? Kwa sababu kuna ikhtilatu, au sio? Ibada kubwa kabisa kuna ikhtilatu, kwa maana ile watu wakishaingiana wanauana, mtachanganyikana tu, changanyikeni. Ah, wanawake ambia kaeni huko. Sio, umenifahamu bwana? Huenda nimerefusha sana kujibu bwana.
Barakallahu fik.